Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako, ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa. Lakini nataka kukuambia mimi sinaga ubaya na wewe. Hakuna kitu chochote ambacho kinaleta uhasama. Hata huyu rafiki yangu hapa Kaguchia juzi alisema kwa TV kichwa yangu ni kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Rais, na unajua mimi ni Mluya. Sasa alikuwa anataka nifanye namna gani? Sisi watu wa Luhya kila kitu ni kubwa. Ukiangalia size ya kiatu nimevaa, uangalie kichwa, uangalie mapua, kila kitu ni kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile mambo ambayo ilikuwa inatuletea tofauti, mimi naona ni kama inaenda ikipungua. Kwa sababu nilifurahi sana, nilisikia juzi hata wewe mwenyewe ukasema ya kwamba mumeangalia wakati ya implementation ya huu mswada wa fedha mwaka uliopita, implementation ya ile taxation ambayo umeweka, wananchi wenu wenyewe wanawaambia kuna mahali kiatu kinawafinya, wanataka turekebishe hiyo sheria ya ushuru, haswa wale wakulima wa avocado. Ama nilisikia mambo yangu, walisema turekebishe. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kukuambia wakati ambapo mtafanya marekebisho kwa huu mswada, kwa sababu ile kelele yote ulikuwa unasikia tunapiga ilikuwa kwa sababu ya kusema kwamba kuna masuala ambaye tunaweza kuangalia turekebishe. Utaleta hiyo mswada, mimi na Kaguchia huyu ako nyuma yangu, tutafanya ile mabadiliko inahitajika ili wakulima wetu wasiendelee kung'ang'ana. Ile mambo ingine ile ilikuwa inafanya tunaleta tofauti ni vile ulikuwa unasema watu kama Sifuna hawana shares katika hii nchi. Lakini nilikuja nikasikia wewe mwenyewe ukasema ya kwamba lazima ili tujenge nchi, kila Mkenya ajisikie kwamba yeye yuko ndani ya serikali hii na yuko ndani ya nchi hii ya Kenya. Tukamalizana na hiyo maneno. Kwa hivyo mimi sina ubaya na wewe, mimi nakutakia kila laheri. Sisi kama watu wa upinzani, kazi yetu ni kukosoa serikali wakati ambapo inaenda mrama.
What's up guys, welcome back to my YouTube channel. Opa mko salama. Huyo hapo ni Edwin Sifuna, senator in Nairobi County, and there he was addressing Deputy President Rigathi Gachagua. Na hapo umesikia akimalizia na kusema that kazi yao ni ku make sure that they check on how the government is operating. Remember that Senator Sifuna failed to second a motion whereby Rigathi Gachagua's case was to be heard by a committee. Yeah, and now the Senate will go the plenary way. That means all the senators will listen to Rigathi Gachagua's case, in that kila senator ata participate kwa hiyo impeachment hearing yake Rigathi Gachagua. Remember that Senator Cheruiyot had suggested that they go the committee way, whereby they would select a certain number of senators who would have listened to Rigathi Gachagua's case, but Edwin Sifuna failed to support that, and that's why now they will go the plenary way, whereby all the senators will be there in presence so that they can listen to DP Rigathi Gachagua's case. Of which after the hearing they will now vote for the final decision. Then after that, if Rigathi Gachagua or if the senators support the impeachment, Rigathi Gachagua will proceed to courts, or he might just quit it. But we are just waiting to see how things will unfold, because Kenyans are waiting to see how senators will participate in this impeachment process. Anyway, thank you for watching. Subscribe, like, comment to our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.